Mkoa wa Ruvuma umeingia makubaliano ya kibiashara na uchumi kati ya wilaya tatu za nchini Malawi za Chitipa, Nkhata Bay na Karonga, makubaliano ambayo yatawapa fursa wafanyabiashara nchini Malawi kutumia bandari ya Mtwara kupitia Ruvuma na kuvuka Ziwa Nyasa badala ya kutumia bandari ya Beira nchini Msumbiji. Geoffrey Nilahi ameandaa taarifa zaidi.
Akiongea na waandishi wa habari ofisini kwake, katibu tawala wa mkoa wa Ruvuma Hassan Bendeyeko amesema kuwa hivi karibuni timu ya viongozi wa mkoa wa Ruvuma pamoja na viongozi wa Wizara ya Mambo ya Nje walikuwa na kikao cha pamoja cha ushirikiano wa kudumu kuimarisha mahusiano ya kibiashara kati ya Tanzania na Malawi. Wafanyabiashara waangalie namna wanavyoweza kuitumia fursa hiyo kwa maendeleo yao na taifa.
Tumekubaliana kwamba mapema tu mwisho ya mwezi wa Juni 2017 wafanyabiashara wa Malawi watakuja Mbeya. Sasa sisi mkoa wa Ruvuma nasi tutashiriki, mkoa wa Njombe watashiriki, Songwe na Mbeya. Kwa hiyo kazi tulio nayo kubwa sasa ni kwanza kuhamasisha wafanyabiashara wetu kuona fursa zipi za kibiashara ambazo wanaweza kufanya na wenzetu wa upande wa Malawi watakapokuja. Watakuja wafanyabiashara. Kwa hiyo siku ya kwanza itakuwa ni mazungumzo, siku ya pili watatembelea fursa zilizopo pale Mbeya, lakini na sisi tutakuwa na nafasi ya kuwasilisha fursa zilizoko kwenye mkoa wa Ruvuma.
Naye afisa biashara wa mkoa wa Ruvuma Nehemia James amesema kuwa kufunguka kwa barabara ya Mtwara Corridor, Malawi itakuwa ni sehemu ya soko la bidhaa za Tanzania.
Sasa Mtwara Corridor kufunguka na Malawi kuwa ni sehemu ya soko ambayo bidhaa zetu zinaweza zikaenda kuuzwa, tayari wananchi zile ambazo waliziona ni fursa tayari zinaenda kufanya kazi sasa. Kwa hiyo ni swala ambalo tumeliona upande wa Malawi kwenye sekta nyingi za kiuchumi. Tumeona upande wa uvuvi kuna mashirikiano tumeingia nao na Malawi. Kwa hiyo wananchi waanze kuona sasa fursa zilizopo kwenye uvuvi na kuanza kuzifanyia kazi. Kuna fursa ambazo zipo kwenye sekta ya kilimo ambazo pia ni lazima tuanze kuzifanyia kazi sasa hizi, hasa kwenye upande wa usindikaji. Lakini pia kuna yale mambo ambayo yanahitaji utafiti. Pia kuna mashirikiano kati ya Tanzania na Malawi juu ya tafiti ambazo zinahusu kilimo.
Nikiripoti kutoka Songea, mimi ni Geoffrey Nilahi wa Channel 10.
Na